Ya jumla ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika safari hii lengo lake ni kumtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kumpeleka msikiti wa mbali wa Baitul Maqdis, msikiti ambao tumevibariki vile ambavyo vinauzunguka msikiti huo. Hii ni objective au gharadhu ijmali, lengo la ujumla. Katika kuandaa mpango wote ni lazima uwe na lengo la ujumla. Lengo lako ni nini? Lakini katika lengo la ujumla ndani yake tunatakiwa tupate kitu kinachoitwa specific objective, lengo maalum. Lengo maalum ni nini? Hawasomi tunawaambia lengo maalum hamtufundishi nyinyi. Qur'ani inatufundisha namna ya kupanga malengo maalum pale tunapoandaa mipango, mikakati na utekelezaji wake. Katika Suratul Isra hii niliyosoma, Mwenyezi Mungu anataja specific objective, lengo maalum ya safari hii pale aliposema linuriyahu min ayatina, somo la Muhammad, linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonesha. Linuriyahu, na hii lam ikamate kwa sababu utakuja kuiona mwishoni. Linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonesha. Lam lilajli lisabab lilqasam, ili tupate kumdhihirishia alama zetu, uwezo wetu, ushindi wetu. Ndio specific objective, lengo la safari ya Isra na Miraj, falsafa ya kuandaa mpango mkakati na utekelezaji wake kupitia tukio la Isra na Miraj. Tumeona objective, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, lakini specific objective, lengo maalum, Mwenyezi Mungu anasema linuriyahu min ayatina. Na hili lengo maalum, kama unaanzisha biashara, kama unataka kuanzisha kampuni fulani, hii specific objective lazima ionekane kule mwisho wakati wa tathmini. Unapofanya takyim, valuation, tathmini, ni lazima hili lengo lako lidhihirike kule na ulipongeze kwamba alhamdulillahi rabbil alamin, lengo langu limetimia katika mpango mkakati na utekelezaji wake. Baada ya kuandaa lengo na ukawa na lengo maalum katika ule mpango wako, wasomi wa kidunia wanakwambia sasa unatakiwa uandae kitu kinachoitwa strategies, mikakati. Mikakati, unataka kujenga msikiti, umeshaandaa mpango kazi wako, mikakati yako ya kufikia lengo la kukamilika ujenzi wa msikiti ni upi? Unataka kujenga shule, unataka kujenga zahanati, unataka kufanya jambo lolote, ima binafsi au la kijamii. Baada ya kuweka lengo la ujumla, specific objective, unatakiwa kuweke kitu kinachoitwa strategic, mikakati. Mikakati yako ni ipi? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuonesha lengo la kumsafirisha mtume kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis mpaka mbinguni, na akatupa specific lengo maalum, amuoneshe lengo la safari hii, mtume anatakiwa aone alama, uwezo, ushindi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mikakati ni ipi? Mikakati hii safari kwanza lazima muelewe Waislamu, distance ya kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis kwenda ni mwezi mmoja kwa teknoloji za miaka ile, kwa maprado, mapajero, mavieti ya miaka ile ambayo ni ngamia, nyumbu, farasi, kwenda ni mwezi mzima na kurudi ni mwezi mzima. Kwa hiyo kuna safari ya miezi miwili Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa asafiri kwa sehemu ya usiku, kwa sehemu ya usiku. Mikakati ni ipi? Mikakati ni kama ifuatayo. Mkakati wa kwanza, Mwenyezi Mungu amemtayarisha kiongozi wa msafara huu ni Jibril. Mkakati wa pili, kuna mwenza wake Jibril, Mikaili. Lakini hii safari kwa vile ni ndefu na hawa wanatembea kimalaika, mtume yupo kibinadamu. Na hapo muelewe, katika mkakati mmoja mtume alitayarishwa kimaumbile, ile structure yake, maumbile yake yalifanyiwa modification kwa kufanyiwa operation katika msikiti, katika hospitali kuu ya iliyoko ndani ya msikiti. Na shehe mzee wetu Senior wetu wa BAKWATA Alhaji Kichwabuta. Hii ni kuonesha mafungamano ya msikiti na hospitali. Operation hii Mtume kafanyiwa dakhilul Masjid al-Haram, ndani ya msikiti mtukufu wa Makka, kafanyiwa upasuaji Mtume wa kupasuliwa kifua chake ili kiwekwe madini ambayo yatakuwa na uwezo wa kuendana na safari hii. Kiwekwe nini strategy wa mpango mkakati wake, namna gani Mwenyezi Mungu anavyowekea mikakati ya utekelezaji wake. Kwa hiyo kuna malaika Jibril, kuna malaika Mikail. Mtume anakwenda vipi? Hawezi kwenda nao hawa. Akatafutwa mnyama anayefanana na hawa, anaitwa Buraq. Sifa ya Buraq, yadau akhirahu haithu adraka tarfu, anaweka mguu wake pale linapoona mwisho jicho lake. Kwa hiyo kama mguu wake uko hapa Mwanza na jicho lake linaona Uganda, maana yake akinyanyua mguu wake mmoja kishaweka Uganda na jicho la pili kama linaona Masri. Kwa hiyo hatua mbili, yule anatembea nchi mbili. Sallallahu Muhammad. Strategic, mikakati ya utekelezaji wa mpango. Yaani hawa wenzetu wasomi wa kidunia wa Ulaya wanatuletea vitu ambavyo wameviiba kwetu, ni bidhaa yetu. Hadhihi bidhaatuna ruddat ilaina, hii ni biashara yetu, tuirudishe kwetu wenyewe, wao tuwafundishe. Wamekopi na kupesti, sisi hatutaki kunukuu kwao. Jinsi ya kuandaa mpango mkakati, proposal letter, na utekelezaji wake kupitia tukio la Isra na Miraj. Hii ni strategic. Tumeona objective, specific objective, na tumeona strategic mikakati ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga. Kwa hiyo maana yake ushaweka mikakati kwamba mimi msikiti huu nataka kujenga, tutakuwa na harakati 1, 2, 3 mpaka ikifika Januari tujione tu kwenye eneo fulani kwa mikakati hii. Lakini wakubwa hawa wa kidunia baada ya kuweka strategic, sasa wanakwambia ni lazima mpango kazi wako uwe na kitu kinachoitwa activities, kazi, shughuli. Kazi gani unataka kufanya katika biashara yako? Umeshaifanyia feasibility study, Sallallahu Muhammad? Ushaifanyia upembuzi yakinifu hiyo biashara inauzika hapa Mwanza? Activities, kazi unazotaka kuzifanya. Sasa tunataka tuone katika mkakati huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utekelezaji wake wa mpango, kazi zipi ambazo amempangia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kazi ambazo alizipanga, kwanza afanyiwe operation kubwa. Operation kubwa ndani ya msikiti mtukufu wa Makkah al-Haram. Operation ilifanyika katika msikiti wa Makkah na vilivyotumika pale, mpasuaji bingwa ni Malaika Jibrili akisaidiwa na msaidizi wake Mikaili. Kama yalihitajika maji, maji yaliyotumika pale ni maji Zamzam, sallallahu Muhammad, ndio maji yaliyotumika kuoshea vifaa vya upasuaji ule. Lakini pia alimpangia kazi maalum ya kuswali katika eneo linaloitwa Madiana, aswali pale katika eneo la Madiana. Lakini alimpangia pia eneo la kuswali Madina, Taiba. Lakini pia alipangiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuswali katika Turi Sina, mlima wa Sina. Lakini pia alipangiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaswalisha mitume wote katika msikiti wa Baitul Maqdis. Alipofika Baitul Maqdis, Mtume alifufuliwa mursalina na anbiya wote, kisha Mtume akawa imamu kuwaswalisha. Sallallahu alaihi Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Activities ambazo zipo ndani ya mpango mkakati alizopangiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, Mtume alipangiwa pia kumuona Jibril katika umbo lake lile kimalaika, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidrati almuntaha. Alipangiwa katika safari hii, moja ya activities, tutakupa nafasi ya dhahabu ya kumuona Jibrilu katika umbo lake la Jibril, kwa sababu alikuwa anamuona katika umbo la kibinadamu, ndivyo alikuja kumteremshia wahi. Sasa kule alipofika alimuona Jibril katika umbo lile, walahu 600 janah, kullu janahin qad sadda al-ufuq, akiwa na mbawa 600 Jibril, lakini mbawa mmoja umefunika pembe zote, mbawa mmoja.
Sallallahu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu alisema laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab, hakika mna katika visa vya watu waliopita mazingatio. Moja katika hayo mazingatio kwa wale wenye akili safi, lubu, kwa wale wenye akili zifaazo, ni kupata elimu ya kuandaa mpango na utekelezaji wake. Somo hili tunafundishwa na Mungu. Wazungu wamelikopi ndani ya Qur'ani, wakati sisi tunaendelea kushindana kutingisha kidole kwenye swala na kutotingisha kidole. Ugomvi wetu uko hapo. Ugomvi wetu sisi wa kukatazana maulidi, watu wasimswalie Mtume. Ugomvi wetu sisi wa kukataza khitma. Msikiti huu watu wanaswali kwa talqini swala subhi, mimi siswali, nendeni kwa swali. Yaani sisi tupo katika yale magomvi ambayo watu wanayafanya mambo ya kiibada, lakini wengine wanakatazwa wasiyafanye mambo ya kiibada. Sasa hawa jamaa wao wanaisoma Qur'an, sallallahu Muhammad, wanamsoma Mtume, elimu wanazozipata wanazibadilisha majina, wanatuletea wenyewe.
Sallallahu alaihi.
Falsafa ya kuandaa mpango mkakati na utekelezaji wake kupitia tukio la Isra na Miraj. Kwa hiyo hizi ni activities, lakini pia alipangiwa shughuli maalum ya kupewa sala. Alipewa shughuli maalum ya kupewa sala. Mmoja kati ya wahubiri dini katika mitandao ya kijamii alipokuwa analipinga tukio la Isra na Miraj, tukio la Miraj, alikuwa anasema haiwezekani Mtume Muhammad yeye swala akapewa mbinguni. Kwa nini Jibril hakupewa swala? Nini Ibrahimu hakupewa swala mbinguni? Kwa nini mitume mingine nao walikuwa wanaswali kwa utaratibu wao hawakupewa swala mbinguni? Huyu mtu bado alikuwa ni mjinga. Hiyo sio hoja, ni hoja tafi. Kwa sababu gani? Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hiyo ni mitume tumeifadhilisha wenyewe kwa wenyewe. Kwani Musa kaanzisha ugomvi na Muhammad au Muhammad kaanzisha ugomvi na Musa? Kwa nini Mwenyezi Mungu umempendelea Musa, mimi unaniletea wahi kupitia Jibrilu, wakati Musa unamletea wahi direct? Musa si mtume pekee alikuwa anapokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu direct. Na ndio maana alipofika mtume, moja ya kazi zake aliambiwa katika lile eneo ambapo Musa kapewa wahi direct, Turi Sina, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi muqaddasi tuwa, akaambiwa hapo fanya tabarruk. Na hapo tunafundishwa sifa ya utalii wa Uislamu. Tunatakiwa tutalii na kuswali katika vile maeneo matukufu, kuswali katika maeneo matukufu. Yaani kuna ibada nyingine tunatakiwa kuzitengeneza sisi wenyewe kufuatana na vipimo vya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Tutengeneze sisi wenyewe, na inaingia katika ibada, inaingia katika ibada. Leo mtu anaweza akakataza kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar kwa sauti, lakini huyo huyo anayekataza katika msikiti wake baada ya assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, anasimama mtu na kapu anapita kutenga. Ili kapu linapatikana wapi? Hivi ilikuwa mtume baada ya kumaliza kuswali anasimama sahaba na kapu anapitisha, lakini hakuna mtu anayelipinga lile kapu kwa sababu halina mashiko. Mtume alipokuwa anamaliza kuswali hakuwa anasimama sahaba yote na kapu kupitisha. Hawa wanaokataza vitu hivyo, ukimaliza kuswali kila mtu alete istighfar kimya kimya, nyie mnazusha. Lakini wao wamelizusha jambo ambalo baada ya swala mtu anapitisha kapu. Hakuna hadithi hata ya kutengeneza, hata hadithi feki kwamba mtume ilikuwa baada ya kumalizika swala anasimama Bilal bin Rabaha, anasimama Amr bin al-As na kapu lake anapitisha watu watoe fedha. Hakuna. Lakini wenzetu wamelifanya na watu tunalifanya, tuko kimya kimya, watu wafanyika sisi, kwa sababu tunaamini ile ni ibada. Sallallahu Muhammad, ile ni ibada. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya shughuli ambazo alipewa kuzifanya ni kukutana na malaika Jibril na kukabidhiwa swala tano. Tumalizie mpango mkakati wote unaoandaliwa baada ya kuwa na objective. Tumeona kwamba lengo kuu ni Mwenyezi Mungu kumtoa Mtume Muhammad Makka mpaka Palestina, msikiti ambao umezungukwa na vitu vitukufu pembezoni mwake. Lakini mpango lazima uwe na objective specific, lengo maalum. Lengo maalum ni nini? Linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonesha alama zake.
Na unapoandaa mpango wote wa kibiashara, ili lengo maalum unapokuja kufanya tathmini lazima lionekane. Ndio hatua ya kujipima kwamba mimi nimefanikiwa au sikufanikiwa. Lakini mpango wote ni lazima uwe na strategic mikakati. Mikakati ya mpango huu ni upi? Kuna malaika Jibril, kuna malaika Mikail. Lakini mtume mwenyewe hawezi akamove na hawa malaika. Akatayarishiwa mnyama anayefanana mwendo wake na hawa, naye ni Buraq. Buraq ambaye hatua mbili anamaliza nchi zaidi ya mbili tatu, kwa sababu anaona jicho lake na anaweka mguu wake mwisho linapoona jicho lake. Sasa hatua ya mwisho kabisa, mpango wote lazima unatakiwa uwe na time frame, muda. Huwezi kuwa na mpango usiokuwa na muda. Time frame, muda. Mwenyezi Mungu anasema subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan, imekuja kwa tamyizi ya nakra, sallallahu Muhammad. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mtume wake sehemu ya usiku, sio usiku wote, sehemu ya usiku. Wewe mpango kazi wako huu lazima uoneshe time frame. Huwezi ukasema bwana, mimi nitaanzisha kampuni kwa muda gani? Mimi nataka nijenge nyumba kwa muda gani? Angalia kipato chako, kwa sababu unapoweka muda ndio utajilimit, lazima wewe uendane na ule muda unaopanga. Sasa subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, kutakata kwa machafu kwa yule ambaye amempeleka mja wake sehemu ya usiku, sio usiku wote, sehemu ya usiku, time frame. La mwisho kabisa ni valuation. Mpango wote unatakiwa uwe na kitu kinachoitwa valuation. Mimi nimefikia lengo katika kipindi cha miezi 6 niliyojipangia, katika kipindi cha miezi 12 la Haji Sheikh Kichwabuta baba yetu, nimefikia lengo la kujenga zahanati, la kujenga msikiti, la kujenga shule, la kukusanya milioni 80 ndani ya miezi hii 12 nimefikia lengo. Na lile lengo lilishaonekana kule kwenye specific objective kwamba lengo lenyewe linuria huu, na nikasema ile lengo na ile lamu ikamateni kwa sababu inatakiwa ionekane. Sasa Mwenyezi Mungu anatupa tathmini, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qawsayn aw adna فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى ولقد رآه نزلة ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى. صلى على محمد. لقد رأى. Ona valuation hiyo. Mpango mkakati utakaomalizikia na valuation. Kule alisema Mwenyezi Mungu subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu. Imekuja kwa lamu linuriyahu, ili tupate kumuonyesha. Lengo limefikia. Katika aya hizi nilizozisoma, mwisho Mwenyezi Mungu anasema laqad raa, ameanza kwa lamu, ikaja kwa qad alladhi, na ikaja na fi'l madhi laqad raa, yani kaleta vithibitisho vya kilugha. Kama ni Sheikh Kabeki hapa na Sheikh Ramadhani wanakuweka ubaoni, kisha wanakutafsiria hii lam, hii qad ikiingia katika fi'l mudhari, katika fi'l madhi na kwa maana gani? Laqad raa, hakika ameona.
Jalalu.
Lengo lilikuwa tumuoneshe laqad raa min ayati rabbihil kubra, hakika tumemuonesha, hakika ameona alama za Mola wake kubwa. Kule alisema linuriyahu min ayatina, katika specific objective, mpango mkakati wa Isra na Miraji, tumuoneshe. Valuation inatakia ionekane mwisho wa tathmini. Sasa Mwenyezi Mungu anamaliza tathmini yake katika Suratul Najm, anasema laqad raa min ayat rabbihil kubra, hakika ameona katika alama zake za Mola wake kubwa. Ndugu zangu Waislamu, hii ni sehemu ndogo ya falsafa ya kuandaa mipango, mikakati na utekelezaji wake, tumechukua sample namudhaj tukio la Isra na Miraj. Kwa hiyo Uislamu ni hudan linnas, ni mwongozo kwa watu. Tukio la Isra na Miraj ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa kimwili na kiroho, amepelekwa kimwili na kiroho. Subhanalladhi asra bi'abdi, Mwenyezi Mungu ametakata ambaye amempeleka mja. Neno abdi linakusanya roho wa jasad, amepeleka kiroho na kimwili, tena yaqla, kama alivyosema sahibu al-Barzanji, thumma usriya biruhihi wa jasadihi yaqla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Sahibu al-Barzanji mwenye kitabu cha Maulidi Barzanji, yule ni Muiraki, alafu ni mwanachuoni bingwa. Si kwamba mtu muuza tende na halwa. No, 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 no. Wewe andika kitabu cha Barzanji leo kutokea watoto vitoto ambavyo hata uvu wao kwenyewe bado wanapapasia kwenda kumtusi Barzanji ni utovu wa adabu. Yule ni bingwa, huwezi ukamlinganisha. Barzanji ni mwanachuoni wa Iraq, ana vitabu vikubwa. Sasa anasema Mtume alipelekwa katika safari ile kiroho, kimwili, tena yaqla, akiwa macho namna hii. Kwa sababu kama alipelekwa kindoto kama wanavyosema baadhi ya watu, kuna mtu jamani anaweza akaipinga ndoto. Ndoto haikanushwi. Leo hapa mimi nikisema jamani, niliota usiku, mimi leo nimelala Marekani na nimekutana na rais mpya nani, Donald Trump, nimezungumza naye, nyinyi mtanipinga? Mtanipinga? Lakini nikiwaambia jamani, mimi leo hapa nimetoka bila kutumia meli wala ndege, kwa miguu nimekwenda Marekani, nimeonana na Donald Trump, nimezungumza naye. Watu wa mwanzo wote mtaniambia hebu kaa chini kwanza, tueleze kwa herufi moja moja tukuelewe. Tukio la ndoto halipingi baba yangu mzee Kichwa Buta. Na Quraishi walilipinga hili tukio ni kwa sababu Mtume kasema kaenda live. Na hata baadhi ya Makuraishi ambao wamekwenda kule Baitul Maqdis kufanya biashara, mwisho wakamtarget Mtume, hebu tueleze ule msikiti wa Baitul Maqdis una milango mingapi, una madirisha mingapi, kama wewe umefika kweli. Walam yakun addaha, na Mtume akuwa amehesabu, akaletewa televisheni ya kwanza, TV ya kwanza akaletewa Mtume Muhammad akiwa anawajibu Makuraishi. Ile TV ikaletwa pale, anauangalia ule msikiti wa Baitul Maqdis, wayauduha baban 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 hatta iltabasa alayhi an-na'tu fakariba kariba ma kariba mithla sallallahu Muhammad. Mtume akawa anauangalia ule msikiti, anasema kuna mlango hapa, mlango hapa, kuna mlango hapa, kuna dirisha hili hapa, dirisha liko hivi, huu mlango hapa distance yake na mlima ule pale uko mita kadhaa, ile dirisha na ule mlima uko. Makuraishi wakasema wote, amma natu fa wallahi laqad asaba, kwa sifa tu amepata. Kwa hizo sifa kwa mtu mwenye kuweza kumkanusha. Kwa ndugu zangu Waislamu, sehemu ya hutuba itakayokuja katika lugha ya Kiarabu, hutuba yote imebeba topic hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki ndani ya mwezi wa Rajab, atupe mazingatio katika matukio yote yaliyotokea katika tukio hili la Isra na Miraj, tupate mafanikio kufaulu hapa duniani na akhera. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi, faqad faza al-muttaqun. Ayuha al-mu'minuna al-kiram, ma yustafadu min Isra wal Mi'raj? Madha nastafidu min qissati al-Isra wal Mi'raj? Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim hawla ma qassa lana fi al-Qur'an min qisas al-anbiya wal-mursalin wa ba'd as-salihin wa ba'd an-nas.
ماذا نستفيد منه؟ لأن لكل قصة مما جاء في القرآن الكريم فيها عبرة لأولي الألباب، كما قال الله سبحانه وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه. حينما يقص لنا الله سبحانه وتعالى قصة موسى فيه فائدة. حينما يقص الله سبحانه وتعالى لنا قصة فرعون وهامان، قصة قارون، فيه عبرة لأولي الألباب. ليس حديث كحديث سنغورة وفيس، لا، فيه عبرة للعقلاء العاقلين، وما يعقلها إلا العالمون. لذلك ماذا نستفيد من سفره صلى الله عليه وسلم من مكة إلى بيت المقدس؟ لنرى قليلا ما شاهده الرسول صلى الله عليه وسلم خلال سفره. حينما كان يمشي النبي صلى الله عليه وسلم فوق البراق، قال له جبريل: انزل فصل ها هنا، ففعل ثم ركب. هنا نجد فائدة من فوائد. إذا قال لك القائد الذي يقودك، إذا قال لك الرئيس، إذا قال لك الأب، إذا قال لك الأم، إذا قال لك المعلم، إذا قال لك الشيخ والأستاذ افعل كذا، أنت من المستحسن أن تفعل أولا ثم تسأل بعد الفعل. صلى على محمد. ليس كما نفعل في زماننا هذه، الأب يقول لك: يا ابني اذهب إلى مكان كذا، أنت تبدأ بالأسئلة: ماذا هناك؟ لماذا أذهب؟ لماذا كذا؟ ليش لا يذهب فلان وفلان؟ كيف أذهب أنا؟ جبريل يقول للنبي: انزل فصلي، وجبريل ينزل ويصلي، ثم جبريل يسأله: أتدري أين صليت؟ يقول أو يجيب الرسول صلى الله عليه وسلم: لا. يقول: صليت طور سيناء حيث كلم الله موسى، في المكان الذي قال من قيلولة قال موسى، نام موسى، وفيه شجرة حينما كان يفر من فرعون وصل إلى هذا المكان طور سيناء وفيه شجرة، شجرة ظل، استظال فيه ونام فيه. لذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يصلي في الأماكن المقدسة. طور سيناء صلى ركعتين، بيت لحم، بيت لحم يسمون النصارى وكريستو يسمون بيثلحم، بيثلحم وهو كلمة عربية، بيت لحم، بيت لحم، بيت لحم. أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يصلي بيت لحم مكان ولد عيسى بن مريم، أن يصلي تبركا مكان نزل فيه عيسى بن مريم، صلى ركعتين. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم من عجائب الذي شاهده في هذا السفر، وصل في مكان رأى رجلا قد جمع حزمة حطب لا يستطيع حملها وهو يزيد عليها. واحد جمع حزمة حطب، جمع حطب، حطب معناه كون باللغة السواحلية، جمع كون، مشى إلى الغابة بالسيف بشوكة ويقطع الحطب ثم يصب الحطب. ولكن حينما يريد أن يحمل هذا الحطب لا يستطيع، كان من المفروض أن يتركه، ولكن يفك الحبل الذي سده الحطب، ثم يقطع الأحطاب الأخرى ويزيد ويسد ويريد أن يحمل لا يستطيع. كان هذا أكشن، هذا عملية يعمل يعني لا يستطيع يتحمل ولكن يزيد عليها. فسأل جبريل: من هذا يا جبريل؟ النبي سأل، قال جبريل: هذا رجل من أمتك تكون عنده أمانات الناس لا يستطيع أن يردها وهو يزيد عليها. هذا مثل في مجتمعنا، نرى كثير من الناس يقضون الديون، وعلى الأخص الأمهات والزوجات تقضي دينا تسمى mkopo kausha damu, mkopo kadha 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 kadha, la tastati'u an tarudda walakinaha tazidu alaiha, tazidu alaiha. Wa hatta ar-rajul yaqdi fi makani kadha, yaqdi ila shakhs kadha, yaqdi ila shakhs kadha, la yastati'u an yarudda alaiha, wa huwa layla nahara yazidu ad-duyun, yazidu ad-duyun hatta yasil ila al-makan, yafirru fi muhafadhati Mwanza, ينتقل إلى مكان أخرى. لذلك بهذه القصص التي نراها من رسول صلى الله عليه وسلم يرشدنا أن فيه فائدة من سفره صلى الله عليه وسلم من مكة إلى بيت المقدس. ولكن وصل النبي صلى الله عليه وسلم في مكان رأى شيئا عجيب، أناس ترضخ رؤوسهم كلما رضخت عادت كما كانت، ترضخ رؤوسهم كلما رضخت عادت كما كان، لا يفتر عنهم من شيء. فقال: من هؤلاء يا رسول الله، يا جبريل؟ فقال جبريل: هؤلاء الذين تتثاقل رؤوسهم عن الصلاة المكتوبة، الذي لا يصلي 5 صلوات. شاهد النبي صلى الله عليه وسلم عذابه في هذا السفر، ترضخ رؤوسه، ترضخ رؤوسه، وكلما رضخت، كلما تضرب بالشيء حديد يعود الرأس كأنما لم يرقط، كأنما لم يرضخ، لأن عذابه سبحانه وتعالى كما يقول في القرآن: فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد، ويقول: ثم لا يموت فيها ولا يحيا. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم يبين لنا أن من ترك الصلاة من جملة عذابه سترضخ رؤوسه، سترضخ رأسه، كما عنده يوم موته، وإذا دفن وأدخل في القبر هناك سيلتقي مع الحية، مع الثعبان، يقال له شجاع الأقرب، له سم كبير جدا. هذه الحية تسم لمن ترك الصلاة. صلى على محمد. الله الله بالصلاة، الله الله بالصلاة. وهذه هدية كبيرة الذي أتانا به النبي صلى الله عليه وسلم من سفره من مكة إلى بيت المقدس، ومن بيت المقدس إلى السماوات العلى. ندعو الله الكريم سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستفيدون من قصص الأنبياء الماضية، من قصص المرسلين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى.